Kwaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati wa tatu tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku ameweza kuandika hapo ujumbe kupitia akaunti yake ya Instagram, na hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja anazungumza lake. By the way ni kwamba Mwijaku kitu ambacho ameweza kukiandika ni amepost Twitter, lakini ame screenshot akaja akaposti pia kwenye Instagram yake, na ndipo comment za watu pia zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Ameandika kwamba Black ladies wangapi watasema ukweli kwamba wako nyumbani muda huu, hawako club wakitweke kwenye dance floor wala bar wala loji, yani wako nyumbani wakitake care of their beautiful self. Akaja akasema kwamba kama mpo nyie basi ni wife material, mna deserve pete kwenye vidole vyenu babies, we love you so much. Ni ujumbe ambao ameweza kuandika Mwijaku kupitia akaunti yake ya Twitter, lakini akaja pia akauleta na Instagram. Comment za watu ni nyingi kweli kweli. Ray Jones akaja akasema kwamba mimi hapa mkuu, ukinikuta klabu basi ujue nimeenda kazini. Mwijaku akaja akasema kwamba Nakuamini sana mpenzi wangu na najua kuwa huna tabia ya hivyo. I love you mke wangu mkubwa. Ray Jones akaja akasema kwamba yani hapo ndo unapo haribugu mpuzi wewe. Huyu akaja akasema kwamba mimi nipo home tuli, nimetulia zangu. Huyu akaja akasema ngoja basi nilete barua kama uko nyumbani umetulia. Huyu akaja akasema basi karibu. Huyu akaja akasema asante, naja hivi karibuni, niko very very serious. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba du, lakini nina timu nyuma yangu, utaweza? Huyu akaja akasema kwamba nimependa ua pamoja na boga lake nitalipenda. Basi huyu akamwambia karibu kama uko serious. Watu wanaweza kupata mchumba bwana kupitia huu ujumbe wa Mwijaku hapa. Huyu akaja akasema kwamba mimi hapa jamani nipo zangu nyumbani nimetulia. Akaja akasema kwamba mbona nakuona klabu hapo una bang. Huyu akaja akasema kwamba hapana bwana, ushindo kwa jina la Yesu, mimi niko zangu nyumbani. Kwa sababu kwamba mtu nimeshindwa kabisa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mbona mimi nipo tu nyumbani nimetulia zangu, lakini hata posa sioni kutoka kwa wanaume. Wametulia. Kwa sababu kwamba mimi ninaye mmoja tu hapa ghetto, black beauty fulani hivi amazing, na pete tayari kashavishwa. So hapa anasema kwamba yeye tayari ana kabinti kake nyumbani, ni ka black beauty fulani amazing, na pete tayari ameshakavisha. Sasa kwamba mimi nipo home jamani, nipo zangu nyumbani jamani. Huyu akaja akasema kwamba unafanya nini home? Akaja akasema nimechile tu na simu yangu. Huyu akaja akasema mbona nakuona unajitikisa kichwa kwa ngoma kali za DJ hapo. Akaja akasema hapana bwana, kwa sababu kwamba ukute huko home kisa unapika daku. Akaja akasema wala jamani, nimekaa zangu tu nasinzia. Huyu akaja akasema pole kwa usingizi, pole kwa mfungo pia, itabidi upumzike, upumzishe mwili sasa. Akaja akasema okay thank you. Akasema kwamba cool, basi usiku mwema. Huyu akaja akasema niko home mimi nimetulia, anajiita Angel Ernest. Akaja akasema mbona mimi nakuona kidimbwi hapo? Akaja akasema muogope Mungu wewe, mimi wala hata siko kidimbwi. Huyu hapa mwingine akaja akasema na Ramadhani hii Mwijaku. Huyu akaja akasema kwamba sawa bwana, kwa sababu kwamba wengine hawana doo. Unasema kwamba inshallah mdomo wako uwe wa heri aisee. Kwa sababu kwamba Black mimi nitoke usiku huu ya nini mie? Nikachunwe ngozi bure. Huyu hapa anasema kwamba inshallah niko kitandani mie. Sasa kwamba nipo zangu kitandani. Huyu mwingine sasa kwamba nibaki nyumbani kufanya nini wakati kidimbwi michato kibao. Okay. Huyu akaja akasema kwamba Black mimi nitoke usiku huu ya nini mie? Anasema kwamba nikachunwe ngozi yangu adimu. Kwa sababu kwamba wewe kile Jumaa una posti tu hii post yako. Kwa sababu kwamba mimi huyu niko nyumbani nimetulia. Kwa sababu kwamba umeshiwa wewe, tuletea habari za London. Umeingia saa kwamba hebu acha watu waishi mzee. Ingekuwa mziki ni dhambi basi maharusini kungekuwa kunapigwa mapambio tu.
Huyu akaja akasema kwamba wacha nicheke kwa sauti make kwanza umenigusa. Kwa sababu kwamba kwani Manara yuko wapi jamani? Sasa kwamba Mwijaku na sisi tulio nyumbani kwamba hatuhitaji pete na ndo mwaka wa 17 sasa. Sasa kwamba kuna wale waliotaka kutoka wakakosa senti ya kutokea, nao bado ni wife material. Kwamba Mwijaku anasema wale wote ambao wako nyumbani ni ma wife material muda huu wa weekend, hawako bar wala maklabu huko wakitwek, so hao ni ma wife material. Sasa huyu hapa anasema kwamba je, waliotaka kutoka wakakosa senti ya kutokea nao bado ni ma wife material? Kwa sababu kwamba niko zangu home nimetulizana natafuta usingizi kupitia Instagram ndo nikakutana na hii post yako. Kwa sababu kwamba nipo zangu nyumbani mwaya na kamvua haka nina bonge la blanketi alafu wala sina habari na club. Mwingine sasa kwamba nipo zangu nyumbani tuli, sitegemei kwenda club wala kunywa pombe. Maisha yangu yote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mungu akanipe wa kuvisha hiyo pete kwa wakati wake sahihi. So huyu hapa anasema Mungu amjalie tu asiwe mnywa pombe katika maisha yake yote, na Mungu amsaidie apate huyo akumvisha pete. Kwa sababu kwamba samaki samaki wamejaa kila kona, unakutana nao wakitwa kibalaa, moyo wangu tulia. Yakaja akasema kwamba umekosa kazi wewe chawa wa Harmonize, mwenzio Chibu anatakataa, sijui maana gani. Sasa kwamba wewe ametukana. Sasa kwamba maisha ya watu na familia zao wewe anakuhusu nini? Kuna mtu kakuzuia wewe kwenda kuzurura? Kwa sasa kwamba niko zangu home ndo kwanza na watch movie ya Yesu hapa. Kwa sasa kwamba mbona tupo jamani, hata hiyo club wengine hatujawahi kuijua kabisa. Kwa sasa kwamba Mwijaku sikia anasema 4 imefika BBC halafu hatutuambii jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba nipo home tena kitandani na chati. Kwa sasa kwamba nipo nyumbani mie. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.